Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchanganuzi wa siasa humu nchini, ili ni kuonyeshe vile mabadiliko yameanza kuonekana haswa katika chama cha ODM. Unajua, kiongozi wa sasa ambaye aliweza kuidhinishwa kuwa kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga wiki jana siku ya Ijumaa, Oburu Odinga na mwenyekiti Gladys Wanga walimuona Edwin Sifuna ni mbaya, wakamfurusha wakishikana na kina Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, wakafukuza Edwin Sifuna. Sasa kumeharibika tena. Wabunge wengi hasa katika chama cha ODM wameonyesha wazi nia ya kuondokea viongozi hawa Oburu Odinga na Gladys Wanga. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ambayo itaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Mwakilishi wodi katika wodi ya Kileleshwa ambaye anaitwa Robert Alai anazungumza sana katika chama cha ODM, na hata wakati Edwin Sifuna alifukuzwa aliweza kuunga mkono mambo kama hayo. Lakini sasa wameona chanzo nani mbaya haswa katika chama cha ODM. Robert Alai wakati alikuwa anafanyiwa mahojiano na media amejitokeza peupe mchana na kusema ya kwamba Sifuna hastahili kulaumiwa kwa kuzama kwa ODM. Sitaki kueleza, ila tu niweke hiyo sauti uone vile wameondokea Oburu Odinga na Gladys Wanga, ndio wanastahili kufukuzwa. Kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na uwashe kengele. Tumsikize Robert Alai.
I don't blame Sifuna at this point because Sifuna is in politics, you have to be very brave. And Sifuna is very brave to do all those things and get away with it. So I wish these people realize that the people destroying ODM is not Sifuna. It is the leadership of ODM. Chairman, the party leader, they have to wake up and say, Baba taught us one thing about political parties, that loyalty is rewarded kama peremende. Even Oburu, as late as I think 2 months ago, was saying that Sifuna anaongea position ya party. So they have given him so much powers. Mpaka saizi, they don't know what to do. Even his seat was there. There was a reserved seat for him. He didn't show up. The fact that there was a reserved seat means that he has some power and influence over them, and they can do nothing. Even today, the vehicle he's using around is still on ODM facilities. A new Prado is still the sunroof he's using is ODM property. So say all those things.
Sauti hiyo ni ya Robert Alai. Amesema Sifuna, ameadmit that Sifuna is brave enough. Yeye ndiye amezungumza hivyo huku akisema ya kwamba people who are destroying ODM is not Sifuna but the party leadership ndio iko na shida. Anamlenga Jea Lady ambaye ni Gladys Wanga. Unajua yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha ODM kitaifa na party leader Oburu Odinga. Anawaambia lazima muamke, nyinyi ndio mnaharibu chama cha ODM wala sio Edwin Sifuna. Ikumbukwe ya kwamba sasa ameweza kufichua wakati SDC, yani Special Delegates Convention, iliweza kuandaliwa Jamhuri, kiti cha Edwin Sifuna kilikuwa reserved, kilikuwa pale, lakini Edwin Sifuna hakujitokeza katika mkutano ule wa SDC. Matamshi haya yanamaanisha nini? Nataka sasa tuzame kwa undani, tuangalie ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Point number 1, matamshi haya Robert Alai sasa wameanza kusema Edwin Sifuna hana shida, wale wako na shida ni Gladys Wanga na Oburu Odinga, ndio wamesababisha chama kuharibika, Chama kuzama, chama kupoteza umaarufu wa kisiasa humu nchini. Number 1, matamshi ya Robert Alai yanamaanisha hivi: Linda Mwananchi movement that is under Sifuna's leadership is a threat against ODM political party. Unajua tangu Sifuna aanzishe movement hii ambayo inajulikana Linda Mwananchi, imeonekana kuwa tisho kubwa. Wale walimfurusha wakamwambia aende, wakadhani watabaki na umaarufu. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, akina Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed na wale ambao wanaunga mkono Linda Ground wamesalia na jina la chama, yaani ODM, lakini wafuasi wako upande huu mwingine, kwa sababu Sifuna amethibitisha hayo kufuatia mikutano ambayo ameandaa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Amalemba Kakamega alijaza, Kitengela Kajiado alijaza, Narok alijaza, jana Tononoka Mombasa alijaza. Sasa wameona huyu Edwin Sifuna ni mwerevu kisiasa na ametunyang'anya wafuasi na umaarufu umeenda kwake, tumesalia na jina la chama, lakini watu wale ambao wanastahili kutengeneza chama hawapo. Kwa hivyo ni tisho kubwa, Sifuna ni tisho kubwa kwa ODM. Ndio maana hata wakati walikuwa na SDC, mkutano ule wa Special Delegates Convention, wakamwekea kiti cha katibu mkuu, kumaanisha yuko na nguvu tena zaidi haswa katika chama cha ODM. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? ODM without Sifuna is dead. Hakutakuwa na chama cha ODM pasipokuwa na Edwin Sifuna, kumaanisha wanamlenga arudi katika chama cha ODM, but it is too late. Sifuna alitangaza msimamo wake wakati walikuwa na People's NDC katika ukumbi wa ufungamano. Akasema hivi, wewe Oburu Odinga, enda utafute SG ama katibu mkuu wako, mimi siwezi. Msije mkasema ni mimi. Tumsikize Edwin Sifuna what he said on Friday.
Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity. After Baba Raila Amolo Odinga, you characters don't deserve me. I will say this without fear or favor.
Umesikiza? Kumaanisha ameondoka ODM. Hata waseme nini, hawezi kurudi ODM. Na imefika wakati Sifuna sasa anastahili kuanzisha na kusajili chama chake cha kisiasa. Kwa sababu simuliona Godfrey Osotsi ambaye ni naibu kiongozi wa chama cha ODM, seneta wa Vihiga, alifukuzwa akang'olewa kutoka wadhifa ambaye anashikilia kwa sababu anatembea na Edwin Sifuna. Kwa hivyo Edwin Sifuna, anzisha chama chako cha kisiasa. Number 3, Oburu and Wanga must be forcibly removed. Waondolewe kutoka chama cha ODM kwa sababu wao kazi yao ni kuimba two term hata kabla ya kuelewana. Two term, two term. Yeyote ambaye anapinga akina Junet Mohamed wanataka watu ambao wanaongea two term, two term. Haya ndio yamechangia chama cha ODM kuzama na kupoteza umaarufu wake. What do you think? Sifuna arudi ODM ama aanzishe chama chake cha kisiasa kulingana na wewe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa hii na uchanganuzi huu. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Please share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.